Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories.
Unadhani kwa nini Feisal hataki kurudi Yanga? Kwa sababu Yanga wanataka, amerogwa na nani?
Amelogwa. Kwa Mungu mimi nakwambia, sio akili ya kawaida.
Kwa sababu Yanga wanahitaji arudi ili avunje mkataba. Yeye kukanyaga klabuni
Kaka, kwa akili ya kawaida mimi nakwambia Mavala, wewe sio mgeni wa mpira. Feisal kaitumikia Yanga kwenye hali ngumu, ngumu kweli kweli. Kipindi ambacho wako wachezaji ambao walisusa kuitumikia Yanga kwa kipindi kile, yeye akabaki. Mmoja kati ya wachezaji pekee ambao leo kwenye fainali wangecheza na USM Alger, ilikuwa ndo mchezaji pekee aliyekuwepo kwenye mchezo uliopita tulivyokutana na USM Alger Benjamin Mkapa. Kipindi kile tulivyocheza na USM Alger akafa 2-1. Mchezaji pekee aliyekuwepo saizi kwenye kikosi cha Yanga nadhani ni yeye, na kwa kipindi kile labda Metacha kama alikuwepo, kwa sababu Metacha aliondoka, alikuwepo na akaondoka. Lakini kwenye kumbukumbu zangu mchezaji pekee ambaye alikuwepo kwenye mchezo ule wa USM Alger ni Feisal. Saizi alikuwa anaenda kuandika historia. Kaondoka na Yanga ngumu, kaitumikia Yanga ambayo haina fedha. Saizi Yanga watu wanalinga, wanatajiri GSM, watu wanaidiwa wakishinda, kila mchezaji anakula zaidi ya milioni 63. Hivi GSM saizi kama alikuwa na shida ya milioni hizo milioni 55 hizo ambazo anaziomba omba omba huku saizi kwenye mitandao, GSM kaidi saizi kila mchezaji atakula zaidi ya milioni 63, milioni 65. Hapo bado wabunge, bado serikali haijazungumza, inawezekana hata Mayele akapewa kiwanja kwenye timu, kwenye nchi yetu. Usishangae serikali ikatoa kiwanja kwa kila mchezaji kwa kuleta kombe Tanzania. Yeye anakosa vitu kama hivyo. Huo ni undu. Yaani mimi nakwambia kama hajalogwa, na yule mimi nakwambia ni ukweli. Aliyekuwa nyuma ya Feisal ana imani ya kishirikina. Feisal kama kuna watu wanamtakia mema, wampeleke msikitini kwa imani ya Kiislamu, wampeleke kanisani akafanyiwe maombi. Akizinduka, haki ya Mungu nakwambieni, dogo atajua kama amerogwa. Feisal sio kuomba. Mimi nakwambia Feisal sio kuhangaika hivi. Feisal alikuwa ni kipenzi cha wanayanga. Yaani sisi mpaka anapewa kapteni tunasema huyu ndo wa kwetu sisi. Yaani kama sasa hivi Nzinze tunavyomlea hivi, halafu baada ya miaka 5 Nzinze atubadilike kweli, asishtuke. Yani mimi nawaambia kama hajalogwa wazazi wake wameshindwa kushtuka na watu wengine, wampeleke kanisani au msikitini akafanywe maombi. Na ndio maana mimi kulizungumza swala la Feisal na kwa mzito sana, kwa sababu naona kama ananikwaza tu. Na ili asinikwaze bora nisifuatilie habari zake. Mimi nizifuatilie habari za Yanga ndo ambazo naona zinanipa raha. Mimi nimeshangilia Yanga. Ateke kuwa Yanga wa kwangu. Ukiondoka Yanga, ukianza kuikashifu Yanga, wewe sio wa kwetu. Kwa hiyo yeye anachokifanya kwetu sisi anatudhihaki na anatuharibia sifa ya klabu yetu. Si hatuwezi kukubali. Sisi tutambomoa yeye. Kwa hiyo yeye aende atafute watu wa kumchangia. Sio wana Yanga, hakuna mwana Yanga atakayemchangia, atafute watu wa kumchangia. Akishindwa basi akae nyumbani asubiri mkataba uishe, kumshtaki tutamshtaki sisi.
Tuliona mwanasheria wake anasema mwanasheria wa Yanga anang'ang'ania waende kasi, kwa nini wasimalize hapa hapa? Hii ni ishara ya kushindwa au maana yake nini?
Kwa maana ya kwamba CAS ndio mahakama ya mpira barani Afrika. Yani unapozungumzia, yani duniani. Unapozungumzia mahakama ya mpira duniani ni CAS. Kwa hiyo mtu yoyote ana haki ya kwenda CAS kama anahisi ameonewa kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo mwanasheria anang'ang'ania kwenda kule kwa sababu anajua akienda Yanga hatopata kile ambacho anastahili. Sasa sio kwa kuwaomba wana Yanga tumchangie, atafute hao wanasheria wana fedha. Hawezi kukosa milioni 50. Yaani Fatuma Karume anakosa milioni 50, milioni 55, wale wanasheria wote watatu wawili wa fedha wanakosa milioni 53. Wamwazime mteja wao, si wana uhakika na kesi kwamba wanaenda kushinda. Wamwazime mteja wao. Yaani mimi sitaki kulizungumza swala la Feisal kwa maana kwamba kama tumpigie promo ya yeye kuchangiwa na wananchi. Hilo swala la kuchangiwa alipo. Na hawezi mimi nakwambia afikishe 15,000. Watu wako busy na mambo mengi kaka. Shule zinafungwa mwezi wa 6 huu. Watu wanatakiwa waende wakalipe ada. Wananchi wanatakiwa wapokelewe, watu waende wakashangilie, wamwagilie moyo, wa enjoy finali. Hivi wewe unafikiri kutoa mchango mchezo? Watu wanahangaika kuchangia harusi. Mtu ana uhakika huyu ndugu yangu kumchangia harusi mtihani. Sasa hizi watu wanaomba mchango, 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 magrupu ya harusi kibao. Watu kuchangiana shughuli. Mtu atoe lake aende akamchangie fei eti apeleke kesi. Kesi. Sehemu unalipwa milioni 4 uitaki unafunga hadi akaunti. Kwani asifungue ile akaunti Yanga wamlipe mshahara?
Alafu atumie ule mshahara kupeleka kesi kasi.
Tukirudi kwenye mchezo wenyewe, USM Alger alikuja hapa wakafungwa goli 2 na Yanga, lakini Yanga alivyoenda kule alikula goli 4. Pengine kwa msimu huu tutarajie nini?
Hii Yanga brother unaiona sasa hivi ni Yanga ambayo ina utofauti na Yanga zote ambazo zimewahi kupita. Yanga ni kubwa sana. Ile ambayo uliona imeshinda 2-1 tofauti na hii. Hii Yanga ni hatari. Yanga ya Profesa Nabi, Yanga haijawahi kufanya makubwa hayo unayoona yanafanyika msimu. Makombe yote manne bado tuko mchezoni. Yaani kama Manchester City tu, niliwaambia kama Manchester City. Kwa hiyo tunachokisema sasa hivi, matokeo ambayo USM Alger alikuja hapa anaamini kwamba akipoteza hapa kwao ataenda kuwin. Brother, nakwambia mimi, Yanga wakiwa ugenini ni hatari kuliko wakiwa Lupaso. Yanga wakiwa ugenini ni hatari kuliko wakiwa Lupaso. Kwa hiyo sasa hivi chini ya Profesa Nabi tumerekebisha ule ugonjwa kutokupata matokeo Benjamin Mkapa. Sasa hivi tunapata matokeo na ndio maana tunawaambia wananchi waje kwa wingi Jumapili Benjamin Mkapa, kwa sababu tuna uhakika chini ya Profesa Nabi pale kwa Mkapa tumesharekebisha tatizo letu la kutokupata alama matokeo mazuri kwa Mkapa. Sasa hivi tunapata matokeo mazuri. Matokeo ya ugenini ndio hatuna wasiwasi nayo kabisa chini ya Nabi. Yaani ugenini sisi mtu anakufa tu. Tunavyotaka sisi, akitaka ugenini atapigwa. Mazembe ashai kufungwa kwa na Yanga. Imetokea chini ya Profesa Nabi. Rivers United imewahi kufungwa kwao na Yanga. Imetokea chini ya Profesa Nabi. Wale nanili uliowaona wa Marumo Gallants, mwaona wakipoteza mchezo kwenye ardhi yao ya nyumbani. Imetokea chini ya Profesa Nabi. Yanga ikiwa ugenini ni hatari. Na sasa hivi ikiwa Lupaso ni hatari zaidi. Jumapili tutafurahi, na hiyo weekend ya Jumamosi inayokuja ya huko kwao tutafurahi zaidi. Hii ndio Yanga ya makombe.
Sasa ujumbe wako kwa mashabiki ambao hawapendi kwenda uwanjani.
Jumapili wewe ukikosa umekosa mwenyewe. Kwa sasa mimi nazungumza leo ni Yaumul Juma. Yaumul Juma leo tunavyozungumza, VIP B sold out, VIP A sold out, na tiketi zile za shilingi 5,000 za mzunguko naona zimebaki kama tiketi za 5,000 kama zile zilizonunua Mama Samia tu, ambazo saizi watu ambao walikosa tiketi za VIP B wote wanakimbilia kule. Mpaka kufikia kesho Jumamosi sold out. Kwa mara ya kwanza kwenye ardhi ya Tanzania tiketi zinauzwa zote siku moja kabla mchezo, hakuna tiketi ambayo inapatikana. Kwa hiyo Jumapili mpaka kufika saa 6 pale mchana uwanja umejaa na uwanja umefungwa, hakuna tena mshabiki yote ambaye anaweza akaingia kwa Mkapa.
Asante sana.
Haina noma.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?